Tatizo la ukosefu wa maji katika jiji la Dar es Salaam limekuwa gumzo kwa wakazi wake, ambapo wameiomba serikali ije na mbinu mbadala ili kunusuru athari zinazoweza kutokea kufuatia kukosekana kwa maji hayo. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa Magomeni, Kinondoni na Kijitonyama wanaeleza.
Mimi Mraji Haule, nakaa mtaa wa Idirisa, nyumba 35. Leo maji siku ya nne hajatoka maji, ni shida tupu yani. Kuna tenki au ndo tunachukua la maji yale, kuna tenki. Maji ya chumvi Dawasco hamna, Dawasco hamna kabisa mamangu. Sio utafanya kama maji hamna, tukunywa haya ya chumvi hayo. Unaoga hayo, unakunywa haya hayo.
Changamoto ya maji hapa tumeambiwa kwamba Dawasco kwamba ni mgao wa maji. Maji Ruvu yameshapungua, inakuwa shida ya maji namna hii. Haya ni maji ya chumvi, mimi nauza kwa 300 kwa siku, naweza kuuza dumu 50. Watu wameniagiza na wapelekea.
Kwa mfano labda leo maji kwangu inaweza kuwa hakuna, ila sasa usiku kuanzia saa 6 ama saa 7 na kuendelea, nikifungua kwenye bomba pale maji yanatoka. Inatuathiri vikubwa sana, kwa sababu sasa hivi jua hili linavyowaka na linavyopiga jua hili uko Ruvu, hatuwezi jua kama maji yamekauka au maji yapo, hatuwezi jua.
Naitwa Uba Salimu, natokea Kinondoni Msufini. Changamoto ya maji imetuzidi, yani tuko hapa maji hatupati kwa wakati, maji hayatoki, tuna saa 9 hatulali, mara yanatoka yanakata, mara hivyo, yani hatuelewi. Mwenyezi Mungu ndo anaweza kaleta nani, maana yeye ndo aliumba vitu hai, kila kitu. Kwa hiyo ina haja pia kumwomba Mungu mto ujae maji, maji tupate. Tunaomba waziri wa maji atusaidie hili jambo.
Naitwa Neema Pancras. Mgao haueleweki, tunakaribia mwezi, tuna changamoto ya maji. Kama mimi hapa natoka huko Alimaua, nakuja kuchota maji huko kutumia bajaji. Ehe, inanigharimu na leo nitakiwa niende kazini lakini sijaenda kazini. Nimekuja nimevunja siku, nimekuja kuchota maji. Na maji toka nimekuja hapa nimekuja saa 4 kuja kuchota maji. Ndio napata sasa hivi saa 8 nikaanza kupika, Mungu wangu. Kwa hiyo kusema la uhaki, shida ya maji ni kubwa mno.
Mimi naitwa Kasim na Mkono. Nyumba ambazo ziko kwa chini kabisa huko ndo maji zinapatikana, lakini huko juu maji hamna. Sasa hii ni hatari sana, unajua, kwa afya ya binadamu, kwa sababu itafikia kipindi hata yale magari yanayouza maji wakikosa maji masafi, na maana wanaweza wakaenda kwenda kuchukua hata maji machafu wakaenda kuwauzia watu, kwa sababu watu wana shida ya maji. Matokeo yake unaweza ukazalisha kipindupindu.
Itakumbukwa kuwa Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA ilitangaza mgao wa maji kwa baadhi ya maeneo ya jijini la Dar es Salaam kutokana na upungufu wa maji katika chanzo cha mto Ruvu. Akitembelea leo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 3 kuanzia leo Jumatatu ya Novemba 15 mwaka 2021 kwa wasimamizi wa bonde la mto Ruvu kufuatilia njia zote za kuingiza maji katika mto huo ambazo zimechepushwa ziwe wazi ili maji yaweze kuingia na kupunguza changamoto ya upungufu wa maji. Aidha, pia Majaliwa ameiagiza Wizara ya Maji itafute chanzo kingine cha maji kitakachosaidiana na mto Ruvu ili kuhakikisha kuwa maji yanapatikana kwa uhakika katika mikoa ya Pwani na Dar es Salaam.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Wakuu wa Mikoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyekiti wa Bodi ya DAWASA, Mkurugenzi mtendaji na watumishi wote wa DAWASA, Waheshimiwa wabunge wenzangu ambao mko hapa Chalinze, hapa Kibaha, lakini pia na maeneo jirani, wabunge viti maalum wote. Maelezo haya yanalenga sasa kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mapungufu haya ili wananchi wapate huduma ya maji, na pale palipo na maji sasa yasipungue, tuhakikishe kwamba yanapatikana. Kwa hiyo operation zile za kukagua zianze mara moja. Nataka niwape siku 3. Mimi nikishatoka hapa, nyie mnaanza kujipanga huko, mnaanza mbio mbio, mnafuatilia huo mto huo mpaka huko unapokwenda na vile channel zote zinazoingiza maji zote zibaki wazi. Nataka tupate maji. Mkishafanya hivyo leo na kesho, tunaamini maji yatatiririka, yatakuwa mengi, upungufu huu utapungua.
Fanyeni hilo. Na ujumbe ni kwa mabonde yote, watu wote mnaofanya kazi kwenye mabonde, Ruvu, Wami, Ruvuma, Nyasa na maeneo mengine yote, msikae maofisini, nendeni fuatilie hiyo mito yenu kuwa inahifadhiwa. Tumieni sheria zote za mazingira, zile sheria zenu zilizoanzisha mamlaka yenu, sheria za maji na sheria za mifugo, tumieni zote kwa pamoja kulinda mito hii ili itiririshe maji wakati wote, isaidie mkakati wa serikali wa sasa wa kupeleka maji kupitia kwenye maziwa, mito na mabonde ambayo yanatiririsha maji.